A snake charmer from Mwamanga village in Kwale County has become very successful at the uncommon business of rearing and playing with reptiles, including poisonous snakes. The business has seen him offer employment to many of his village mates, as well as open up a burgeoning tourist destination. Tobias Chanji reports.
Hamisi Chiboga or Arafat Manyoka, as he is famously known, is not a usual villager at Mwamanga village. He does what others will not dare do, eking a living from playing with snakes. It is an adrenaline-packed show at his Jungle Snake Park that he established more than 10 years ago. All the poisonous snakes that includes black mamba, green mamba, cobra, boomslang, puff adder, and python are a darling to him.
Mtoto mchanga huko mbele pale.
He is an expert in this art that he has also passed over to other villagers and even his children, who will play with the snakes at any opportune time. This business, he says, is booming.
Lakini kwa sasa hivi nashukuru biashara imeimarika. Ninapata international tourist, wazungu nawapata kwa wingi, na licha ya wazungu mpaka local, watu wa Nairobi, waacha Nairobi, hata next, hata my village kabisa, kuna watu wanakuja, mtu anakuja na bibi yake, anakuja na watoto wake, na analipa na anafurahia kuona.
Apart from snakes, there is also a crocodile, turtles, an owl, and chameleons. The chameleon show is so interesting to watch. He has employed several villagers here and with good salary.
Pia nimeajiri vijana hapa, miongoni mwa wale groups wale ambao nimewatrain kuhusiana na mambo ya manyoka zaidi ya vijana 50. Basi hapa niko na vijana watatu, magaida, wengine ni magaida, wengine ni maklina, wengine hata ni watu wa kutafuta panya, vyura wakileta. Walianza na kulengamana na biashara, zamani ilikuwa ndogo, wameanza na 3,000. Lakini sasa hivi wamefikia 10,000 na kwa mwezi. Na nimewaahidi kwamba biashara itakapokuwa nzuri tawalipa zaidi ya shilingi 20,000 kwa mwezi.
One of the employees is Mohammed Omar, who says that he also intends to pass it to his generation.
Kimaisha kweli ni hivyo hivyo, tunapata daily bread, pia mahitaji mengine madogo madogo tunafanya kupitia hii kampuni.
Chiboga says that he used to kill so many snakes until he decided to be their defender. He, however, insists that he does not use witchcraft.
So nilikuja siku moja nikakaa chini nikajaribu kufikiria ni nyoka ngapi ambao niliwaua labda bila, lakini nilipopiga hesabu niliona ni nyoka wengi kabisa nimewaua. Nikaona hii ni mbaya, nyoka wote nimewaua hawa. Na katika village yangu since 1982 kulianzisha snake park. So nikasema sasa mimi ningejoin na hawa nikaanzisha snake park, sasa ningekuwa mbali, nyoka wote nimewaua hawa.
He has been bitten like twice, but to him, this is normal.
Tumbo imefura, kifua kimefura, kichwa imefura, shingo imefura. Huu mkono umefura, umepasuka pasuka, umefanya blasters, malengelenge kama vile unaona hizi ni malengelenge hizi. Mkono umekunjana hivi, umefura na uma ile mbaya. Kila kitu yeye, lakini nashukuru.
For many, the mention of snakes makes them freeze. But for Hamis Chiboga, it is a source of income that continues to make ends meet. Tobias Chanji, KTN News.